Malians. Is a boy now, Mali. Come.
E bwana, Harmonize amekiwasha, Harmonize amekinukisha. Ni baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuachia ngoma yake ya Waah ambayo imefanya vizuri katika mitandao ya kijamii na nchi jirani ya Tanzania. Sasa Harmonize ametangaza kuachia ngoma yake ya Ushamba Remix ambayo yeye mwenyewe anaamini kwamba inaweza ikawa ngoma kubwa sana ya kufunga mwaka na kuachana na ngoma hii ya Diamond Platnumz ya Waah, ambayo ngoma hiyo ya Ushamba Remix atakayoifanya akiwa yeye na msanii kutoka Nigeria Naira Marley. Huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa mabiti ya staili kama ile ya Ushamba Remix ya mabiti makali makali, mabiti ambayo ni ya kuamshaamsha. Sasa Harmonize amekiri kuachia hiyo ngoma muda si mrefu kuanzia sasa, kwa sababu anachotaka yeye ni kuishusha ngoma ya Diamond Platnumz, ni kuishusha katika trending ngoma hii ya Waah. Sasa anachotaka yeye ni kuachia ngoma yake ya Ushamba Remix ambayo anafanya na mtu mzima Naira Marley. Huyu ni msanii kutoka Nigeria, ni msanii ambaye anafanya vizuri katika msanii ubo nani mziki wa huko Nigeria, ni msanii ambaye yuko vizuri katika mziki wa huko nchini Nigeria. Harmonize anatumia nguvu nyingi sana kumshusha baba yake Diamond Platnumz hapo juu, lakini mpaka sasa juhudi zake zinavyoendelea ni kutaka kuachia ngoma yake akiwa na Naira Marley, ngoma ya Ushamba Remix. Tumeona Ushamba ambayo ameiachia Harmonize mwenyewe imefanya vizuri na ni ngoma ambayo imekimbiza kiasi fulani, lakini wenye mziki wao walivyoachia ngoma imemtikisa Harmonize. Sasa Harmonize inamlazimu kuweza kutumia nguvu nyingi sana ili kuweza kuishusha ile ngoma ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide pale juu. Sasa Harmonize ameizungumzia kwamba hii ni ngoma kali na ni ngoma ambayo inaweza ikawashusha watu ambao wako kileleni na ni ngoma ambayo inaweza ikakimbiza katika mitandaoni. Harmonize anatumia nguvu nyingi sana kuweza kuproud mziki wake, anatumia nguvu nyingi sana kuweza kuufanya mziki wake ukawa katika nafasi kubwa, kwa sababu hapo mwanzo wakati Diamond Platnumz ameachia ngoma yake hii audio ilimfikia Harmonize. Wakati huo Harmonize alikuwa ameshaachia Ushamba Remix, lakini mtu mzima Diamond Platnumz alivyoachia hii Harmonize ilimlazimu kuweza kufanya mambo mengi makubwa, skendo nyingi kubwa ili kuweza kuishusha ngoma hii. Sasa jana Harmonize ameachia kipande cha video akiwa anarekodi studio na Naira Marley. Kipande hiki cha Ushamba Remix ni ngoma kali ambayo mimi tunaisubiria, I mean itakuja kuitikisa Tanzania. Tunachotaka sisi ni ushindani katika mziki. Harmonize anachokifanya sio kitu kibaya na ni vitu ambavyo tumeviona vikifanywa na wasanii nguli hapa nchini Tanzania, wakina Alikiba, Diamond Platnumz. Tumeona mambo haya yakifanywa kipindi hicho. Alikiba anaachia ngoma yake ya Seduce Me, msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz naye akataka kuizima ngoma ya Diamond Platnumz ya Seduce Me, akaachia ngoma yake ile ya Zilipendwa. Sasa zama hizi zimerudi, si tena Diamond na Alikiba, bali isipokuwa ni Diamond na Harmonize, na ndivyo tunavyohitaji. Sasa msanii wa Bongo Flava huyu Harmonize baada ya kutangaza kuachia ngoma yake hii ya Ushamba Remix akiwa na mkali kutoka nchini Nigeria Naira Marley, ni ngoma ambayo alihangaika kwa kutafuta kwa kumshirikisha, maana mangoma kama haya yana watu wake. Tumeona mtu mzima Diamond Platnumz mabiti yake akiyatengeneza makali ya mkito kama ule, huwa anatafuta na watu ambao wanaweza wakakava. Sasa Harmonize yeye ametangaza kwamba anaweza kuachia ngoma hii akiwa na Naira Marley. Naira Marley tunamjua na ngoma zake tunazifahamu, na mikito kama hii Naira Marley huwa ndo anakava na ndo msanii ambaye mikito hii anaweza kudongoloka nayo vizuri. Sasa tutarajie ngoma ya Harmonize Ushamba ikifanyika muda wowote kuanzia sasa ikiachiwa, ambayo mtu mzima Harmonize.
Amekiri kwamba inaweza ikawa ni ngoma ya kuufunga huu mwaka. Tunavyojua mpaka sasa ambao ameishikilia trending hii ya ngoma kali ya kufunga mwaka. Wasanii wengi wameachia mangoma, wasanii wengi wameachia ngoma kali, lakini mpaka sasa trending hii imeshikiliwa na mtu mzima Diamond Platnumz baada ya ngoma yake kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na kufikia wakati kumtetemesha mpaka kijana wake Harmonize. Harmonize anataka kuleta ushindani katika mziki na ni jambo ambalo watu wengi tunalitamani, tunatamani kuona ni kipi ambacho Harmonize atakifanya. Harmonize alitangaza kwamba Ushamba ndo itakuwa ngoma yake ya mwisho na ngoma yake ya kufunga mwaka, na aliamini kwamba Ushamba unaweza ukafanya vizuri sana kulikoni ngoma nyingine yoyote. Na kipindi ambacho Harmonize ameachia hii ngoma tuliiona kwamba ni ngoma ambayo inafanya vizuri na ni ngoma ambayo mitandaoni ilikimbiza vizuri mpaka tukaona kwamba da, ukali huu aliokuja nao Harmonize, je, ni nani atakayeweza kuuzima huu moto huu? Sasa Diamond Platnumz baada ya kuachia ngoma yake hii ya Waah ambayo ilifanya vizuri zaidi kuliko ya Harmonize. Sasa Harmonize amevunja ile kauli ya kusema kwamba Ushamba ndo inaweza ikawa ngoma kali zaidi ya kufunga mwaka huu. Sasa amekuja na ngoma nyingine ambayo anataka kuiachia inaitwa Ushamba Remix. Ameamua kucheza mule mule na kauli yake, maana alisema Ushamba ndo inaweza ikafanya kuwa ngoma kali ya kufunga mwaka. Sasa watu wameshaachia magoma na ngoma zinakimbia katika mitandaoni, ngoma zinafanya vizuri sana kwenye mitandao. Sasa yeye akaona kwamba haitoshi bado, akaamua kutaka kuachia ngoma ya Ushamba Remix ili iweze kukimbiza katika mitandaoni na iwe ngoma kali na ya kuzungumziwa. Sijajua kama ngoma hii kweli inaweza ikafanya ngoma ya Diamond Platnumz kushushwa trending, na mashabiki wengi wa Harmonize waliongea mambo mengi, wengine wakadai kwamba huenda ikawa Harmonize anamuogopa Diamond Platnumz, ndio maana kukaa kimya kuiacha ngoma ya Waah kutrending katika mitandao na katika nchi jirani. Sasa Harmonize amewajibu mashabiki wake na kwa kuposti kipande ambacho cha hiyo ngoma akifanya yeye na Naira Marley ambayo walikuwa studio wakirekodi. Ameposti hicho kipande na tumeisikia ngoma kidogo ikiwa inaanza. Sasa mashabiki wengi walivyoongea kwa kusema kwamba mtu mzima Harmonize anamuogopa Diamond Platnumz. Sasa Harmonize amewajibu akamwambia, ukimya wangu una mambo mengi sana ambayo nataka kuyaandaa na kuyafanya. Hususani sasa hivi nataka kuachia ngoma ya Ushamba Remix ambayo nitaifanya na mtu mzima Naira Marley. Sasa kuanzia sasa mashabiki tukae mkao wa kula, tukae mkao wa kusubiria vitu vikali ambavyo mtu mzima Harmonize anaviandaa. Ni ngoma ambayo ametangaza kwamba kuanzia sasa inaweza ikawa hewani katika mitandao na katika vitu vingine na vituo vingi vya redio. Sasa mimi na wewe shabiki hatuna la kuongea zaidi isipokuwa tuangalie, je, mwaka huu nani atakayeufunga mwaka vizuri? Ni mtu mzima Diamond Platnumz ama Harmonize? Maana tumeona figisu na matukio ambayo yanafanyika sasa hivi. Harmonize alipanga kufanya tour yake huko nchini kwao Mtwara mwezi uliopita, lakini alighairi ili kutaka kuonyesha ukali. Na hivi ndivyo tunavyotaka mashabiki kwamba uwasimu usiwe tu kwenye maneno na kwenye mitandao, bali uwasimu huu ufanyike katika vitu ambavyo vinaonekana. Kipindi hicho mambo yanafanyika kina Diamond Platnumz na Alikiba, watu wengi walikuwa wanafanya vitu vyao tofauti tofauti. Sasa mtu mzima Harmonize ameamua kuleta tofauti kati yake yeye na Alikiba, kati yake yeye na Harmonize. Ni msanii ambaye ametoka WCB, anafanya vizuri sana, mziki wake unakimbiza sana. Sasa baba ni baba. Diamond Platnumz amemuonyesha Harmonize kwamba mimi nina uwezo mkubwa, na hapa katikati kulizuka mjadala mkubwa sana kwa mashabiki baada ya Harmonize kuachia nyimbo yake ya ule Ushamba, ambayo nyimbo hiyo alimsema mtu mzima Diamond Platnumz. Mashabiki wengi hawakupendezwa na kitu kile na kudai kwamba yeye amelelewa na Diamond Platnumz, yeye amekuzwa kimziki na Diamond Platnumz, kwa hiyo haikutakiwa yeye kuweza kumuimba. Lakini Wengi tumechukulia kama nafasi ya mziki. Mziki ni kama siasa, kwamba ni lazima umchafue mwezio ili uweze kufanya vizuri. Sasa mashabiki kukerwa na tukio lile la Harmonize kumsema mtu mzima Diamond Platnumz na kuweza kumtupia madongo mengi katika ukurasa wake wa Insta na maneno mengi ambayo hayana maana. Sasa Harmonize aliomba radhi kwa mashabiki zake na aliomba radhi katika uongozi wa WCB kwamba naombeni mnisamee, mimi ni msanii na niliteleza katika kuandika mashairi. Na tunavyojua mashabiki kwamba sisi hatuna roho ya kujikunja, tumeshamsamee mtu mzima Harmonize, tuna imani na kipaji chake, tunatumaini kwamba ni msanii ambaye ana uwezo kuitangaza vizuri Tanzania yetu. Sasa Harmonize katika kutangaza hili sasa ameamua kuja na jipya baada ya kuomba radhi mashabiki, tukamuelewa na kumwambia kwamba tumemkabidhi ulimwengu wa mziki, hawezi kutuonyesha kile ambacho amejipanga nacho. Tushachoka na hizi zama za Alikiba na Diamond. Sasa tunataka zama hizi ziwe ni za Harmonize tu na wasanii wengine. Sasa Diamond Platnumz naye ameamua kuachia ngoma hii na kuitikisa dunia mpaka kufikisha viewers milioni 2 kwa masaa 23. Tunataka kuona sasa mtu mzima Harmonize yeye atafanya kitu gani? Tunaweza tukaona maajabu ngoma hii ikaachiwa na kuweza kufikisha viewers milioni 2 kwa masaa 8. Linawezekana, ni ubunifu na ngoma yenyewe itakavyokuwa kali na watakavyojipanga katika kuimba humo ndani. Tunavyomjua mtu mzima anayeshirikishwa Naira Marley ni msanii ambaye mziki anauweza, ni msanii ambaye anajua kufanya vitu vikali katika mabiti makubwa kama yale ya Ushamba. Sasa tusubirie tuone kwamba ni kitu gani mtu mzima Harmonize atakachokifanya, na tusubirie tuone kwamba mpaka sasa watu bado hawajafunga mwaka. Tuone ni mwaka huu nani atakayeinuka kidedea kuweza kuufunga mwaka, maana huu mwaka umekuwa na ushindani mkubwa sana katika mziki. Wasanii wakubwa wengi wameachia mangoma makali. Sasa tuone msanii Harmonize naye ni kipi ambacho atakifanya. Sasa usisahau kusubscribe chaneli yako hii pendwa ya Msafi Media ili kuweza kupata habari kali na habari kabambe zinazo ikonga nafsi yako. Asanteni.